Kwamba maombi ya mwenye dhambi ni makelele mbele zake, bali maombi ya mtakatifu ni manukato mbele zake. Ni wakati mwingine, wana wa Mungu, tukakisogelee kiti cha rehema, tukiomba toba na msamaha kwa yale yote tuliyomkosea Mungu. Maana sisi sio wakamilifu, tumekosa katika kuwaza, kutenda, hata kwa kutotimiza wajibu. Twende mbele za Mungu tukaombe toba, tukaombe msamaha, ili maombi yetu yakapate kujibiwa siku ya leo. Nyenyekea mbele ya msalaba wa Yesu ukimwambia Baba, ninaomba unisamehe kwa yale yote nilikukosea, pale nilipoenda kinyume nawe Bwana, ninaomba msamaha wako ndani yangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, tazama tunasogea mbele zako tena wakati na muda huu.
Bwana Yesu, tazama tumesogea mbele ya kiti chako muda huu na saa, nikiamini kuna sehemu nimeenda kwa kujua na kwa kutokujua.
Tunaomba toba, tunaomba msamaha kwa yale yote tuliyokukosea, kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kutotimiza wajibu. Baba, tunaomba toba, tunaomba msamaha wako, tunaomba rehema zako jioni hii ya leo, pale tulipokukosea e Bwana, pale tulipoenda kinyume na wewe, pale tulipokuwazia Bwana mawazo mabaya, pale tuliponena ubatili kupitia vinywa vyetu, Baba, tunakuja mbele zako.
Baba, nimekukasirisha wewe, pia nimemkasirisha Roho Mtakatifu. Baba wa mbinguni, nahitaji msamaha wako. Hivyo Baba, nimeamini wewe peke yako ndio unaweza kuachilia msamaha ndani yangu. Tusamehe Baba wa mbinguni, tusamehe wewe, tawala kwa watoto wako Bwana, tawala Asante
Tawala hawa, tawala kwenye ndoa zetu, tawala kwenye familia zetu, tawala Roho Mtakatifu, ruhusu nguvu yako ya kibali ikapate kutawala sana.
Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako.
Bwana Yesu,
Ninakushukuru kwa ajili ya kibali chako.
tunakushukuru
kwa ajili ya kibali chako.
Wewe ni mwaminifu, hakuna mwingine aliye zaidi yako.
Wewe ni mwaminifu, hakuna mwingine aliye zaidi yako.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kibali chako.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kibali chako.
Tunaliinua jina lako kwa jina lako na kwa nguvu yako, katika jina Amen.
Tunaliinua jina lako kwa jina lako na kwa nguvu yako, katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Habari za nyumbani ziko salama?
Amen.
Eh?
Amen.
Habari za nyumbani ni nzuri?
Amina.
Wanasemaje? Eh? Punguzie sauti. Haleluya. Leo nina jambo moja la kuzungumza na wewe kabla sijaendelea. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika maisha ya kumtafuta Mungu, katika maisha ya kumtafuta nani? Mungu, yanaweza kuwa yamegawanyika kwenye vipande 7. Amen.
Amen.
Leo nataka nikwambie usijihukumu kwa hali yoyote unayokuwa nayo.
Amen.
Mungu anakujali kuliko unavyojijali wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kujihukumu kwenye dhambi unayopita nayo. Yamkini Mungu haitazami dhambi kama dhambi. Mungu anaitazama dhambi kama darasa kwako na kwa wengine.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mahali unaweza kupita au mambo unayoyapitia linaweza kuwa ni darasa bora kwa watu wengine, wakajifunza kupitia hilo, wakaokoka kupitia hilo, wakashinda kupitia hiyo changamoto uliyopitia wewe, na wengine wakaokolewa kupitia hicho.
Amen. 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 Amina.
Haleluya.
Amen.
Hivyo usijilaumu kwa nini unapita hapo. Usijilaumu kwa nini unapitia hayo. Saa nyingine Mungu anakaribisha hayo yakupate ili uwe mwalimu bora na mkufunzi bora kwa wengine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waswahili wanasema tunajifunza kutokana na makosa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tunajifunza kutokana na makosa.
Makosa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo kuna mambo unaweza kuwa unayapitia ukadhani labda Mungu amekuacha.
Mungu hawezi kukuacha. Mungu bado yuko na wewe. All the time Mungu yuko na wewe.
Amen.
Mungu amesimama na wewe.
Amen.
Kama unaamini hiyo, sema amina ya haraka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wengine wanapitia mambo mazito, mengine si ya kusimulika kabisa. Hata akianza kukusimulia unamwambia hebu subiri kwanza. Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu amekupa hiyo story yako. Amekupa historia hiyo ili wengine wakisikia wapate kubadilika.
Amina, amina.
Wapate kumwamini Mungu.
Amen.
Wapate kujua kwamba kweli kabisa Mungu yupo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nataka niseme hivi. Sio kila furaha ina amani ndani yake.
Amen.
Si kila furaha unayoiona ina amani ndani yake. Furaha nyingine zimebeba machungu.
Amen.
Zimebeba maumivu.
Amina.
Na si kila kicheko unachokiona mtu anacheka basi amefurahia. Wengine wanacheka lakini ndani wakiwa wanaumia.
Amina.
Usikoti maisha ya mtu anayoyapitia kwa sababu huwezi kujua nyuma yake yeye amebeba nini.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Usifuatilie njia za mtu kadhani kwamba zitakusaidia. Huwezi kujua yeye anatumia nini kupita kwenye hiyo njia. Wewe Mungu amekuandalia njia yako kufika unapotaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mahali Mungu amekuandalia ili upate kufika.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini nayaongea haya? Katika Biblia kila mmoja kuna namna alipewa ujumbe apate kuufikisha kwa watu.
Amen.
Na kila aliyepewa ujumbe aliufikisha kwa namna alivyoambiwa kwamba ufikishe. Bwana asifiwe sana. Kuna wengine walifikisha ujumbe wakafia njiani, na wengine walipewa ujumbe wakapotea kabisa. Kuna wengine walipewa tu ujumbe, wala walikuwa sio watumishi wa Mungu, walipewa tu ujumbe kwa siku moja. Inafuatana Mungu anakutumia ili ufike wapi. Yamkini leo uko Upanga wa Moto, leo uko wapi? Upanga wa Moto. Huwezi kujua kesho utakuwa wapi.
Amen.
Yamkini ukawa kwenye kanisa la mwanao. Haleluya.
Amen.
Ukasikia mahara mwanao ana nini? Ana kanisa, ukahamia huko ukaenda kusali kule. Lakini yule yule aliye na kanisa, mwanzo ulikuwa unamuita majina yote. Ulikuwa umembebea matusi. Ulikuwa umembebea mzigo mzito ambao hata wengine wakisikia hawaamini kwamba ni mtoto wako. Nataka nikwambie, maombi yanalipa mbele za Mungu.
Amen.
Nasema tena, maombi yanalipa.
Amen.
Kwa nini nasema maombi yanalipa? Maombi yanaweza kubadilisha ubaadaye wa mtu. Punguzie kabisa. Yanaweza kubadilisha ubaadaye wa mtu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yanaweza kubadilisha testimonies. Yanaweza kubadilisha shuhuda. Kwa nini watu wengi wanadharau maombi? Wanadharau maombi kwa sababu hawajapata umuhimu wa maombi. Kitabu cha Wafalme sura ile ya 8 mstari wa 28, Wafalme wa kwanza sura ya 8 28 anasema, walakini uyaelekee maombi ya mtumwa wako na dua yake, e Bwana Mungu wangu, uisikilize sauti ya maombi ya mtumwa wako aombayo mbele yako hivi leo. Ikiwa unamwamini Mungu, unahitaji uwe na maombi ya kuomba mbele zake.
Amen.
Unahitaji uwe na maombi ya kusemezana naye.
Amina.
Ni sawasawa na mwanamke aliye na mume anayeshindwa kumwambia mume wake mahitaji ya ndani ya nyumbani kwao. Wewe Mungu ni baba yako, unahitaji uombe kwake kila siku.
Amen.
Kwa nini watu wengine tunajikuta tunateseka? Si kwamba hatuteseki kwa sababu Mungu hayupo. Mungu yupo, Ila hatukumwendea toka awali, toka mapema. Tulimwendea wakati tumechelewa. Tulimwendea wakati tumechoka. Tulimwendea wakati tumeshakosa kibali mbele zake. Tulimwendea ingali tunalia na tumejipaka kinyesi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtu anakaribia kufa ndo anakuambia niombee. Mtu ameshachoka, maisha yamempiga kila sehemu. Anakuambia niombee maisha yangu yaende. Yaani amechoka, biashara hawezi fanya na kuzeeka amefanyaje?
Amazing.
Amezeeka, anakuambia mtumishi, sasa hivi nimeamua nihamie kanisani, naomba uniombee. Oh Jesus. Samaki mkunje. Samaki mkunje.
Angali mbichi.
Mbona usikii? Samaki mkunje.
Angali mbichi.
Jinsi unavyosogea mbele za Mungu kila siku na ukaomba kila siku, yale maombi yamkini yasijibiwe saa ile, yakajibiwa miaka 7 inayokuja, yakajibiwa miaka 30 ijayo.
Amen. Amen.
Yamkini unaweza kuwa umekufa, akawepo watoto wako na Mungu akajibu watoto wako sawa sawa na ulivyoomba wewe.
Amen. Amen.
Unaweza kuomba hili ombi, Mungu, ukiwa tu binti hivi, Mungu, naomba wabariki watoto wangu na kizazi changu, wasio wakapita kwenye maisha ambayo mimi ninapitia saa hii.
Amen.
Na ni kweli ukazaa watoto, watoto wakapita hapo, lakini pindi ukiondoka, Mungu anabadilisha yale maisha yao.
Amen.
Wanaanza kuchanua, wanaanza kubadilika.
Amen.
Lakini kwa nini kinawabadilisha? Yale maombi uliyoyaomba miaka ile, kule kujitesa kwako iko jitesa kwa kufunga na kuomba miaka ile. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Juzi nilikuwa naomba na kijana mmoja. Kijana sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema tena.
Yesu nisaidie.
Sema tena.
Yesu nisaidie.
Yule kijana akaniambia, baba, mama, nateseka sana. Mwambia kinachokutesa ni nini? Maisha yangu yamebadilika. Sielewi mbele wala. Hivi mtu akikwambia hivyo unafikiria nini? Kwamba haelewi? Yaani haelewi anakoenda na alikotoka hapaelewi. Nataka nikwambie unapaelewa, hiyo unajifanya kana kwamba ufanye upaelewe. Upaelewa tu. Akaja akakuta nimekaa karibu na mlango wa kuingilia kanisani. Sasa ile akaniambia, mimi ndo yule ulioelekeza. Nikamwambia bwana hebu nitolee shida zako. Ingia wapi? Kanisani. Sasa wewe unanikuta mlangoni. Ndio mimi nikusaidie nini? Yaani akijua labda saa amemuona nani? Nabii. Ndio saa ile ile shida zimefanyaje? No. No. Kuna process ya hizo shida kuisha.
Amen.
Na unapaswa uzivumilie. Unapaswa uvumilie. Unapaswa uvumilie.
Amen.
Pindi Mungu anapoandaa mazingira yawe kubadilisha, unahitaji uvumilie.
Amina.
Sio siku moja. You need to wait. Unahitaji usubiri. Akaingia kanisani, nikaanza kuombea wengine wengine wengine. Baadaye akapata yeye. Ile namuombea mtu mwingine, Roho Mtakatifu akaniambia hiki unachokiomba hapa kiko kwa yule kijana. Mimi sijui tatizo lake wala kwa hajaniambia shida yake. Najua vijana wengi wanajifanyaga hawana nini? Hawana nini? Yaani wengi Ukikutana nao njiani, kwa sababu ana nguvu. Anasema anajionaga yeye ana shida. Sasa anajua kwa sababu ninayo nguvu, kesho nafanikiwa. Alafu anaenda kesho afanikiwi. Unanisikiliza lakini?
Amen.
Baadaye nikamwambia shida ni nini? Yule kijana kwa sababu maisha yamekuwa magumu, ameshajiandikisha kwenye chama cha Kifrimasoni. Ulisikia namwambia Ulikuwa wewe?
Amen. Amen.
Mwambie wewe umejiunga.
Amen.
Akaniambia ndio. Amejiunga. Ameshajisajili kwenye chama. Nataka nikwambie, kama huna Mungu utakufa mapema. Sasa kitakachokuua hautakijua. Wanaheri wanaomtumainia Mungu.
Amen.
Sasa baadaye nikaja kukaa naye nikamwambia wewe shida ni nini? Alielezea mambo mazito sana. Baada ya kunielezea nikagundua hivi, angalia nilichogundua. Kila tatizo linalomtesa mtu lina mwanzilishi wake.
Amina Baba.
Nirudie tena.
Amen.
Kila tatizo unaoona linamtesa mtu lina mwanzilishi wake. Lakini namna inavyomtesa yule, yamkini picha yake ikawa inatofautiana na yule mwanzilishi.
Amen.
Lakini ukiingia rohoni ni yale yale.
Amen.
Bwana nisikiliza.
Amina.
Nataka niongee na wewe. Baadaye nikawa namwambia wewe kuna shida nyumbani kwenu 1 2 3, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Baadaye akaniambia mi babangu ni kichaa. Nikamwambia hiyo hiyo ukichaa huo huo unaingia kwake. Akaniambia ni kweli nabii, kuna saa nasikia vitu vinatembea wapi? Kichwani. Na kuna saa ni kama napoteza kumbukumbu hivi, napoteza kama ufahamu fulani. Nikamwambia sio wewe tu, even your mother. Akaniambia mamangu ni mwanga. Hii. Mama mzazi akaniambia yes, mamangu ni mwanga, ana wanga. So hivi unaweza kujifunza kitu. Baba ni kichaa. Zamani mama wa baba alikuwa mganga wa kienyeji, sawa?
Amen.
Akaacha hivyo, hakuonekana mtu wa kurithi kiti cha nini? Cha uganga. Amen. Sasa nani? Mtoto amezaliwa. Mtoto amefanyaje?
Amezaliwa.
Mtoto kama amezaliwa anahitaji arithi kwa nani? Kwa baba. Na je, anarithi nini? Roho ya ukichaa? Je, kwa bibi anarithi uganga? Au kwa mama anarithi wanga? Huyu ni mtoto wa kiume. What he can do? Sasa tunaenda kwa baba, aliachana na mama yake, si ndio?
Amen.
Nikamuuliza una wanawake wangapi mpaka sasa? Akaniambia mimi sijui. Yaani anahesabu mpaka wanawake 7 ambao ameshaoa. Mpaka sasa hajaoa mwana. Inaona bado maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Hapi akiwa na hiyo miaka bado anaendelea. Nikawa najiuliza haya ni maisha gani? Lakini huko ananiambia nabii, wewe unanisaidia, utanisaidia. Hivi anaweza kwenda hospitalini? Jibu hapana.
Anahitaji nguvu ya Mungu imtoe hapa alipo.
Amina. Amen.
Hivi unajua kwa nini watu wengi hawakutani na Mungu? Kwa sababu kuna vitu hatujawa serious.
Amen.
Hili neno naliongea kila siku, eh?
Amina.
Eh?
Amen.
Kwamba kuna mahali wewe uja. Sasa ukijifunza kuwa serious mbele za Mungu, Mungu ana kawaida ya kubadilisha watu.
Amen. Amen.
God is able. Mungu wetu ni mwaminifu.
Amina.
Is faithful. Ni mwaminifu. Hawezi kumwacha mtu.
Amen.
Angalia. Hawa wanamwambia Elisha, huu mji ni mzuri sana. Sema tena. Sema tena.
Huu mji ni mzuri.
Sema tena.
Huu mji ni mzuri sana.
Maana yake huyu binti ni mzuri sana, lakini hazai. Huyu binti na huyu kijana ni mzuri sana, lakini hafanikiwi. Ndiyo na mume mzuri, he has power, but no success. Hakuna kinachoendelea kwenye maisha yake. Hakipo. Anapambana kama wanaume wengine, ila afikii hapa anapohitaji kufanyaje. Unajua mume wangu mimi ni mvivu. Sio mvivu. Anapambana kwenye akili yake ilipoishia. Sasa amekuoa wewe, mwambie jirani yako amenioa mimi. Inabidi na wewe uwe na akili ya kumuongezea. Sasa inakuta amekuoa na wewe akili imegomea hapa hapo, na yeye alipofanyaje? Alipogomea. Wote mnavaa kanda mbili na wame. Kauli ya huyu hapa inamvunja moyo huyu.
Amen.
Huyu anakata tamaa ya kuendelea kuishi na huyu. Mwisho wa siku anafanyaje? Anamtimua. Naomba ukae. Nikwambie kitu.
Amina.
Aya, sikiliza siri yangu nayo. Unaamini watu wengine wameenda kazi, wameitwa kwenye kazi za watu, alafu wakajibu majibu ya ovyo baada ya kukasirika. Unajua hilo? Yaani umeitwa kwenye kazi ya ujenzi, ukakosea hata kufanyaje? Kuwahi wapi? Kazini. Bwana wewe umechelewa. Bwana hakuna lolote. Kwanza vikazi vyenyewe mnanilipa hela ndogo. Kazi gani? Nataka nikwambie hivi. Huyo mtu, nirudie tena. Na kufundisha kitu hapa. Huyo mtu hajakataa kazi, ila ameyalaani maisha yake. Haya, hutaki kuniamini. Wewe si umejibu ovyo kwenye kazi za nani? Za watu. Eh? Si umejibu ovyo? Si umejibu ovyo? Huwezi kuwa na cha kwako hata siku hii. Saa nyingi na mara nyingi Mungu aangalii maneno yako, anaangalia matendo. Hawataki kunielewa. Iko hivi. Ulipopewa kazi ya kujenga, si ndio? Si ndio mheshimiwa? Ulifanya kwa namna gani? Kwa kumpendezesha bosi, kumfurahisha, au ulifanya ili upate pesa? Ndicho Mungu anakiangalia. Nirudie tena. Nirudie tena. Ulipopewa kazi na bosi, wewe ulifanya ili upate pesa au ulifanya ili ufurahishe kesho na kesho kutwa je kazi nyingine? Is what God, ndicho Mungu anachokiangalia.
Jinsi unavyowaza ndani ya moyo wako ndivyo unavyo gain, ndivyo unavyopata. Naamini huwezi kunielewa. Nakupa siri hii, siri ya maisha. Kama mtu amekwambia njoo nifagilie hapa, wewe ukawa unalipua ili mradi umalize upewe nini? Fedha. Umekwisha. Toa betri hizo, toa. Yaani unalipua kazi. Okay, wait, wait. Nataka niongee na wewe hapa. Wangapi nataka niongee nao? You are here. Uko hapa. Watoto mko hapa. Jana alinibeba bodaboda. Mpaka nimemlaani yule kijana. Nimemlaani pasipo kujua. Nilikasirika sana. Maana nilikuwa na wahi ibadani. Ye ajui na wahi wapi. You are joking. I say nimemlaani. Sijawahi kulaani mtu. Yule nimemlaani. Sijui kama atafanikiwa. Huwezi kumfanyia ukatili hivyo mtumishi wa Mungu kawa salama. Nimemwambia nipeleke sehemu fulani na nimemwambia kabisa tumepatana. Sawa, tena ananipiga, yani hapo mimi napajua mambo ya sasa. Tukaenda bwana. Tumefika sijui wapi. Nimesema toa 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 toa, zima hiyo. Tumefika mahala, yani sehemu nayoenda nitoka hapa mpaka kwa Mbete, na nawahi wapi? Ibadani. Eh? Mnanielewa? Ananiambia mimi hapa ndo nimefikia. Wewe sijafika, ni pale chini nimekwambia. Mimi huko siendi. Ila yako inaishia hapo. Nikamwambia wewe, akili zinasoma. Bwana wewe hii kazi wewe unaiweza. Jomba, hii kazi ngumu, usiingilie kazi. Nikamwambia okay sawa. Nikamwambia haya, chukua hela yako. Nikamwita bodaboda mwenyewe, njoo. Ni karibu kutembea kwa sababu nawahi nini? Ningetembea kama muda ungekuwepo. Lakini sasa nawahi. Nikamwambia wewe kijana, mimi nashuka hapo kila siku. Nataka nikwambie, hiki ulichokifanya hiki kitakugharimu sana. Ah bwana, mimi huwezi kuniambia hivyo. Nikamwambia ulichokifanya kitakugharimu. Sijui kama maisha yatasonga. Na ni bado ni mdogo. Unajua pale aliondoka karibu dakika 5 kwanza amesimama. Nikaita bodaboda akanibeba mimi nikaondoka. Ndani yangu kasema kama atafanikiwa labda Mungu hayupo. Kwa sababu huwezi kufanya ukatili. Na kuna watu wengine unaweza kuwabeba na hujui umembeba nani. Yeah. Mimi mara nyingi naweza kumwambia hivi bodaboda, nipeleke sehemu fulani, akaniambia shilingi 2000. Nikapanda pikipiki kwa lazima, na huku namwambia nitakupa elfu ngapi? 2000. Naweza nikafika nikamzidishia nini? Yaani nikambariki. Si kama mnanielewa. Lakini sio niishie wapi, unitolee kauli. You are cursing yourself, unalaani kazi yako. Okay, nabii unasema kwa sababu wewe ni mtumishi, nataka nikwambie hata mtu wa kawaida usimfanyie ubaya. Haya, niambie wewe, umeniambia nikupeleke frame 10. Tumepatana tumepatana, nakupa 5,000 unanipeleka ndio. Alafu nikafika pale nikakubadilikia nakupa elfu ngapi? Wewe utakubali? Huyo si atapaki na pikipiki, atataka kuzipiga. Haya, kwa nini mimi unishushe njiani wakati nimekaa nini? Ah, hapana. Sijai kasirika. Jana nimekasirika kwa sababu nilikuwa na wahi baadaye. Yule labda tu Mungu amsamehe kesho. Mtu amekupa kazi ya kufanya, ifanye tena kwa moyo wa ndani, na huku ukimwambia Mungu, nipe nifanye hii kazi, huyu aone kabisa nimemfanyia kazi iliyo njema.
Kwa sababu unachopanda ndicho unachokivuna. Kuna mtu alisema hivi, mimi anakaa kwenye duka la mtu kila siku anachukua shilingi 1000 moja, anafanyaje? Anaweka. Kawaangalie watu waliofanya hivyo kama wanaweza kufanikiwa kwenye maisha yao. Watakuja kufanikiwa, mtaona wamefanikiwa, lakini one day, siku moja, ile biashara itapasuka katikati, na yeye ataita wafanyakazi, watamwibia tena, watamwibia kiasi ambacho ni kikubwa zaidi alichokuwa anaiba yeye.
Amen.
Unajua kwa nini watu wengi hawafanikiwi kikazi? Ni wezi, ni mafisadi. Kuna watu wamepewa zile pesa za inaitwa zile pesa za wazee zile. Pesa za wazee zile, watu wasiojiweza.
Tasa.
Eh?
Tasa.
Ha?
Tasa.
Tasa. Yaani ni jamaa halijazeeka, limetunisha kitambi, linaenda kuchukua pesa ya tasa, lina meza, linakunywa na pombe. Wewe unavuna stroke wewe kwenye maisha yako. Nasema unavuna stroke. Ngoja niongee na wao. Unavuna stroke. Umekuwa askari, unaenda kula rushwa na unaacha mshahara. Yesu amewaambia, no, sio Yesu. Siku moja maaskari walimjia Yohana Mbatizaji, wakamuuliza, na sisi je, tufanye nini ili tupate Yohana akawaambia, rizikeni na nini? Mshahara wenu, msichukue cha mtu, msimnyang'anye mtu. Haya, wasaizi wananyang'anya watu mali zao. Kienda wanakwambia kama utoi ka kitu sikuachilii mpaka utoe ka kitu. Hata ka kitu kana kulaani, kana laani wewe na watoto wako,
Sema tukuone Baba.
kwa sababu huwezi kusomesha watoto kwenye jasho la watu wengine wanaumia kule, wewe watoto wako wana No.
Amen.
Nasema hapana.
Amen.
Ngoja tu subiri, wait, subiri. Eti mama, unauza zako mchicha, mwanao huyu amemkamata, umemfunga na hana nini? Makosa. Askari anakuambia hapa bila 200,000 ufanyeje? Hato. Na unajua kabisa na wanajua hana nini? Makosa. Na ukachukua ile 200,000 ukafanyaje? Ukampa askari na ukachukua nini? Mtoto wako. Ili wewe unamnenea mazuri yule askari yule na 200,000 yako uliyompa. Utamwambia lilaaniwe hilo. Tena lifie mbali kabisa. We na baba yako mle ndani mnaona baba anafanya shida nini? 200,000 ya mtu. Huwezi kuwa salama. Haya mambo hawajui watu. That's why people they are not success. Hawafanikiwi kwa sababu wana mizani ya udhalimu. Sema mizani ya udhalimu. Hamjui mizani? Mizani imekataliwa ya udhalimu. Mimi nishakwenda kununua nyama mahali fulani. Yaani jamaa kile kisahani kile cha kupimia. Kama unanisikiliza uache hiyo kwa jina la Yesu. Kile kisahani kile kisinia cha kuwekea nyama kile hakitoki pale juu. Alafu na mzani wewe kufanya hivi kwa huko juu hapa, alafu yeye ndo unaona na jamani, watu wengine waga wanachukua kile kisahani wanafanya hivi kwenye, unaona yeye uoni, nakwambia anachukua kidogo kidogo anaweka kwenye nini, kumbe bwana mle kuna nyama inafanyeje, inabakigi. Saa moja nikaenda mara ya pili nikachungulia, nikamwambia mbona hiyo imebaki? Ah, nilisahau bwana. Nikasema ha. Nikaenda nikamwambia mtumishi wa Mungu, nikamwambia yule mtu kuna mchezo na ucheza yule wa bucha. Kama anawaibia watu namna hii, sijui hiyo bucha kama itaendelea. Haikumaliza mwezi. Ishafungwa na leo haipo. Babu, najua Ninaumia sana. Wewe wamekupa kujenga nyumba ya mtu, unachukua mabati unafanyaje? Usiku usiku saa 1 wewe na bati na misumari unaweka kila ukitoka tu kwenye site unaweka nusu ya nini? Ya misumari. Unakuta hao mafundi wamejaza misumari kilo 2, 3, 4. Alafu anaenda kuuza sehemu nyingine. Huwezi fanikiwa. Huwezi fanikiwa. Unaenda kuuza duka la vyupi. Duka la vyupi ile chupi za kutoka nchi za nje. Kila ukija huku ndani umeweka chupi, huku kwenye sidiria na kwenye umeweka, huku kwenye makalio na kwenye umefanyaje? Umeweka. Yesu nataka upate nyingi na wewe ufungue nini? Duka lako la nini? Zitaungua na moto. Sio maombi ya watu, ila vile vitu vinakukataa, vinakuua.
Amen.
Yaani hao watu wanielewaje? Nataka unielewe. Yaani sio mtu anakuombea mabaya, vile vitu ulivyoviiba ni spiriti, ni roho zinakukataa.
Amen. Amen.
Wewe unaona mtu na mfuko wa simenti, kuku. Cheza hiyo anapita kufanya nini? Kumbe ameiba, amepata tenda sehemu fulani. Amesema mifuko 15, kumbe ilipaswa iwe 10. 5 zote anaenda kuuza. Utavimba tumbo. Alafu unakuja kwenye maombi, Baba naomba niombee. Niambie shida ni nini? Wewe unajua shida ni nini? Baba unajua, kijana yule ananiambia, Baba unajua mimi sina nguvu. Nikamwambia huna nguvu? Ulipokuwa unaparamia makahaba ukiwa unajua nini mwisho wake? Baba mimi sina nguvu. Niombee basi zirudi. Azirudi, zirudi ukafanyeje? Yaani kwanza nakuombea moja kwa moja ziishe. Hata hizo zilizopo zifanyeje? Ziishe moja. Maana sasa wewe utulii. Tulia na mke mmoja. Baba tu yaani na wewe baba. Kuombea na mimi nini? Tulia. Wewe kiruka njia kila siku. Kwa nini siishe? Baba niombee. Sasa ndo tukamwombea akasema, yaani jana silirudi sana. Bora tu vijana msikilize haya. Yaani iko hivi mwanangu. Mwanaume hawezi kuishiwa nguvu tu. Kuna kitu hakiko sawa na kifanya.
Amen.
Kwa nini Mungu asipige hiyo mkonga uregee? Kwa nini? They don't know. Waume zenu wanapoteza nguvu kwa wake wengine. Hawa wanawake wana wa Mungu. Muombe mume wako sana. Nyie mkikaa kwenye vikao mnasikia wengine wanaweka dawa kule kwa bibi kule. Wanaweka dawa, wanaweka mavitu ili wakamate nini? Waume wao. Ndio mume wako anaenda kujirengesha kule. Akitoka anakuja kukusingizia wewe. Yaani mimi ni 1 2 3. Mimi baba nani John? Mimi tena ndo mchawi wako. Wewe hakuna. Wewe sio mchawi. There is something is going on there. You need to understand. Unahitaji uelewe. Kuna kitu kinaendelea sio cha Kwa nini?
Kawaida.
Mwanzo mbona alikuwa sawa huyu? Ukisikia mwanaume analalamika namna hiyo, labda hao wamezaliwa hivyo. Ujue kuna mambo anayafanya ya chini chini, ya siri. Anashindwa kusema moja kwa. Tunawapiga hao wanaowafanya hilo kwa jina.
Wapigwe kwa jina la Yesu.
Na narudia tena, hakuna mwanaume aliyeishiwa nguvu kiasi akafanikiwa hata kwenye mambo yake. Uwaga vinaenda viwili, vinaenda kwa wakati huu. Hawanielewi. Wewe huwezi kuiba. Huwezi. Unakuta mwanamke anakuambia, yani mimi, wewe umekuwaje? Mimi yani simpendi yule mwanaume, najilazimisha tu.
Kiruka njia. Kuna mtu na wewe ulikutana naye akakuambukiza nini? Hiyo spirit ikaingia. Kama ungejitunza ukajiweka mbele za Bwana, isingekukuta hiyo hali. Hali nyingine ni sehemu ya laana hii.
Amen.
Watu wana siri humu ndani kwenye maisha yao, wana siri za ajabu.
Amina.
Angalia huyu mwanamke alikuwa anatokwa damu miaka mingapi? 12. Watu wamemkataa, wamemtenga. Kwa nini? Walijua huu ugonjwa hautokeaji tu, huyu lazima alikuwa nini? Kahaba huyu. Kwa nini kitu kilitokea?
Amen.
Ndiyo maana mnapaswa mjifunze. Kuna vitu unapaswa uwe navyo makini unapovifanya. Unachokipanda ndicho unachokivuna. Huyu akasema, huu mji hauzai. Unazaa nini? Rudia tena. Unazaa nini? Wewe unajua kwa nini? Nini shida ilikuwa? Ule mji mzuri, lakini watu wake wameenda kinyume na nani? Na Mungu. Hakuna nguvu ya Mungu inatembea pale. Akasema leta chumvi, twende kuponya kwanza maji.
Amen.
Yamkini hao watu watapona na hii roho.
Amen.
Hivi mnanielewa kweli?
Amina.
Yamkini hao wanaweza kutoka hapa. Siku moja mtu mmoja, nisikilize hii sasa. Mtu mmoja alikuwa anapambana vita, akapiga jeshi akaliua. Lakini sasa cha kushangaza, amepiga jeshi ameliua, kuna roho zilikuwa zinainuka, visasi nini,
Amen.
Mungu akamwambia hizo ni roho ziko kwenye ardhi. Sasa kufanya nini? Chukua chumvi, mimina mji mzima ili ufishe hizo roho zisiendelee kutembea.
Amen. Amen. Amina.
Sasa unapoona mtu amefanya kosa, anatengeneza roho. Njoo. One day, njoo. Naona kama mnataka kuvaa pamoja hivi. Kwa mfano huyu unaitwa nani? Zires. Huyu ni mmoja. Shikana sasa hivi. Huyu ni mmoja anaitwa, yani wote hawa ni wamoja, huyu ni mmoja hapa anaitwa nani? Zires. Mbona unisikilizi? Sasa Zires ametenda nini? Dhambi. Ametengeneza roho. Roho yake hii inachomoka hivi, inajigawa hivi. Tap. Inabaki bado tunamuona Zires yuko hapa, lakini katika ulimwengu wa roho ni hayupo. Kuna mahali kwingine yupo. Ndio maana nasema kadri unavyozini unaitenga nafsi yako na mwili, unaipeleka kule unakofanyaje, unakozini kule. So kadri unavyozini unapoteza wewe nguvu binafsi, inaisha. Mwisho wa siku unashindwa hata kujitegemea. Unanielewa kweli? Yaani ukiwa unazini kila mara, hata kujitegemea inashindikana. Yaani unaweza kushindwa hata kununua, kulipa kodi eti. Yaani ili ulipe kodi lazima ufanyeje? Uzini. Okay. Njoo ukae, njoo. Kaa tu. Hawajanielewa basi. Nimesema uongo. Yaani ili ulipe kodi lazima utafute kimwanaume kibwana huko ndio kikutafutie nini? Kodi. Kwa nini? Nafsi yako imefungamanishwa kwenye kifungo kinachoitwa nini? Uzinzi. Ili maisha yako yaende lazima ili mtu ale vizuri lazima atafute.
Tena unawatumia meseji nzuri, hello baby, hi hi hi, na wanakujibu yeah. Vipi hapo? Nipo tu, uko wapi? Mbona umepotea siku hizi? Na anashajua hapo mchongo wako ni uchukue nini? Ukishachukua hela, na mimi basi ni save hapo, si unakuja leo? Umekwisha wewe. Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Unapopita kwenye kisima cha chumvi, dondosha hizo roho kwenye hicho na zife moja kwa moja.
Yeah. Amina, amina, amina.
Wewe uelewi tu. Kuna mtu mwingine anaona hawezi kuishi, aishije bila kupata na kimdumu. Anambia baba, niombee basi, sasa hivi haviji hata kuja, omba baba. Yaani mimi nikuombee watu waje, wanaume? Kwani si wapo? Kwani unadanganya? Baba niombee, yaani kwa kweli sasa hivi siitwi hata kuitwa. Uitwe uende wapi? Uende kazini? Hata mluzi baba siuoni. Sasa wa nini? Mluzi wa nini? Kaa utulie. We ni mbwa unapigiwa mluzi? Na kuuliza, muulize jirani yako, we mbwa kupigiwa mluzi? Yaani mbwa apigiwe mluzi na wewe upigiwe mluzi. Na una akili timamu na wigi umeweka wapi? Kichwani. Halafu nataka upigiwe mluzi. Toka hapo. Useme leo nimehama, sasa nahitaji niishi 1 2 3.
Amen.
Toka hapo.
Amen.
Mwambie yako unapoteza muda wako.
Unapoteza muda wako.
Listen, eti mwanangu umepona hujapona? Kama mimi ningekuwa ni mzinzi kama yule nani yule wa wapi kule wapi kule Bambuli huko ulikotokea, eh? Unajua wazinzi wale walevi. Ungepona mwanangu?
Amen.
Saa nyingine iko hivi, huwezi kujua ndio ulizini juzi, mwaka jana ulizini na wanaume si zaidi ya 7. Angalia, huyu kijana ananiambia hivi, hata wanawake waliolala nao hawakumbuki, yani hawajui. Vivyo hivyo wanawake, ukimuuliza wewe umelala wangapi toka anakwambia ni baba mimi sijui kabisa, ni wengi tu. Wengi hao wanakuwa wengi. Yaani wewe ulikuwa sabuni? No. Jitunze, jihifadhi. Jinsi unavyohifadhi mwili wako, unahifadhi maisha yako, unahifadhi heshima yako.
Amen. Amen.
Si Mungu akupe nguvu saa hii.
Amina, amina.
Si Mungu akupe neema leo.
Amen.
Mungu akupe neema.
Amen.
Baba leo ametuchamba. Sijakuchamba. Ninafundisha.
Amina.
Mzee, lioji kwanza. Umesikia mama yetu Rose Muhando anaolewa kule.
Amen.
Miaka yote. Mama hongera sana kwa kupata mchumba. Ngoja tu nimpongeze. Mama hongera sana kwa kupata mchumba na Mungu akutunuku katika hali ya uzee. Najua mapenzi ya uzeeni ni mazuri sana. Amgombanaji uzeeni. Vijana tu ndo wana mawaruwa. Jitunze. Ndio umeachika kwa baba Chacha. Lakini hata leo unaweza kujitunza, akaja baba Chacha mwingine akakubeba.
Amen.
Kadi narudia tena. Moja ya kitu nilichokichukia ni mama zangu wadogo kuwa wazinzi. Walifikia hatua wakalemaa hapa hapa Dar es Salaam. Narudia tena, walilemaa. Mimi kila nilipokuwa nafanya hivi, naenda kuoga kwa mama mdogo, unakuta anali mwanaume lingine inatoka linakuwa Mpaka unajiuliza sasa huyu anatoka kufanya nini? Mpaka mama mdogo akikuona hivi anakukasirikia. Yaani ni kila siku tu mnakuja kuja tu hapa. Njoo mle muondoke huko muende kwenye vyumba vyenu. Kumbe maskini hata yeye anachokifanya hakitaki. Ila sasa atafanyaje wakati ameshajiingiza kwenye nini? Kifungo cha kupewa fedha.
Sababu likija hilo lenye kitabu unakuta linatoka na kaushi. Lenyewe nakupita kama alikujui hivi. Unaliambia shikamoo. Marhaba. Ndugu wangu ndo akawa anasalimia shikamoo baba. Sasa Mungu wangu wewe. Unashindwa kumpigia baba yako simu kumsalimia, unasalimia hili mzee. Siku moja nakumbuka tumelewa zetu, tumetoka Ukonga Banana, tumelewa sana. Na mamangu mdogo akiwa na hilo libaba letu hili lingine, lakini sio hilo linalokuja kila siku, lingine lenyewe linavuta sigara hiyo kila saa. Ukipita tu hapa inanuka shombo ya sigara. Likampiga mama mdogo barabarani. Sasa wote tumeelewa. Hebu hivi unachukua picha hapo. Mama amelewa. Lile ni mzee limefanyaje? Limelewa. Alafu watoto na wenyewe, yaani kaka yangu mwenyewe yule ndo kabisa anafanya hivi. Sasa kusema labda tumtetee haiwezekani. Mama mdogo akapigwa mpaka akaivishwa. Mashavu kesho yake akavimba hivi. Sasa kwa tunamwambia mama mdogo hilo uliachana nalo. Ilikuwa sijaokoka. Wewe kaa na yule. Yule mwenye gari la nini? Alikuwa na kigari kikeli kile. Alikuwa na si mama mdogo alivutiwa na keli. Mimi sijui. Mwisho wa siku, ndani ya siku mbili tukaliona bwana nimekuja. Mama mdogo tukaona anakaanga. Mama mdogo leo mbona anapika vizuri? Kibua cha nazi. Na ile tu, yani tunasubiri apakue wapi? Pakua wapi? Mpaka ikaingia giza. Tukashinda njaa. Ghafla tunaona hilo limeingia. Tukaamua tuondoke. Anatuambia mnaondoka wapi? Subiri chakula. Kile mtoto alichokuwa anakiona kwa mama yake, si hajaokoka mpaka leo, ndio kinachofanyika mpaka leo. Mtoto hajaoa, ni kuzini, kuzini, ni halali na wanawake awe. Sasa mwisho wa siku akaamua nipone, akaamua kutulia na, lakini ameshachelewa. Ameshachelewa. Halo? Akipoteza kila kitu, alikuwa ni mfanyabiashara akapoteza kila kitu. Kwa sababu ya nini? Huwezi kuzini ukakaa na biashara wewe. Nakwambia tu kweli, sio tu uende mbinguni, hata biashara ukae nayo. Kazini, shuleni, uje uone kama utakaa kwenye hiyo shule. Okay. Kwani shuleni ni kanisani? Narudia, shuleni ni kanisani. Kwa nini hawataki uzinzi? Nenda kwenye kampuni ya Bakhresa uanze uzinzi uje uone kama utakaa. Utafukuzwa. Tena unafukuzwa kazi. Nenda jeshini wakugundue kwamba wewe ni mzinzi mzinzi. Wanafanya uzinzi lakini wanajificha. Hawaonyeshi moja kwa. Ukiwa mlevi mlevi unafukuzwa. Hawaonyeshi. Ulewe ndio unakunywa pombe lakini sio hivyo. Na leo mpaka unatukana mkuu wako. Wewe mkuu nini wewe mshenzi wewe hauna jipya. Kesho yako unakuta barua wapi? Meza. Kilichosababisha ni nini? Ulevi. Mimi nililewa mpaka nikakanyaga chakula nyumbani. Watu wanakula, mimi nikapita humo humo kwenye sahani dui. Na baba yuko hapa. Nilibanduliwa makofi mpaka pombe ikaisha. Alafu nikaambiwa unakula chote. Sio chote kwamba ni pale nilipoweka miguu yangu ndo wanachota. Alafu akili hazijafanyaje? Hazijakaa.
Kuna mambo unapaswa uyaweke mbali na wewe ili uende mahala.
Amen.
Mwambie tena, unataka kufanikiwa?
Unataka kufanikiwa?
Narudia tena, muulize.
Unataka kufanikiwa?
Kuna vitu unapaswa uviache.
Kuna vitu unapaswa uviache.
Yaani uache, kitu cha kwanza uache uroho. Kitu cha pili acha uzinzi. Kitu cha tatu acha ulevi. Unyimi uache. Unyimi, kunyimanyima watu. Unanyima mpaka chumvi. Yaani hivi akili zinakaa sawa wewe. Chumvi unaigang'ania. Usiwe mnyimi. Punguza kiburi. Punguza kujiinua mbele za watu. Unajiona wewe ndo. Kuna watu nilisoma nao walijiinua kwamba wao ni wa kwanza kila siku, wao ndo namba moja. Mpaka leo hawana maisha yoyote. Walikuwa namba moja darasani, lakini kwenye maisha wakawa 0 plus 0 0 plus 0. Hawana walipo sahihi. Wale waliokuwa wanakuwa wa mwisho ndio wamewaajiri. Hey. Unaona yule uliokuwa unamshinda kwenye hesabu sasa hivi ni mwalimu, ni daktari, ni nesi. Wewe sasa hivi ni mchoma mahindi. Sema ninakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Kuna mambo unahitaji uchange ili ufike mahali fulani.
Amen. Amina.
Uwe humble.
Amen.
Hivi kama umeshindwa kuwa mnyenyekevu tu hata kanisani, huko kwa ndugu zako itakuwaje? Ukinunua kidela tu umetangaza mtaa mzima. Hey, nimenunua kidela, njoo muone jamani majirani. Ukitaka kufanikiwa, tunza siri yako, maono yako ya ndani yatunze.
Amen. Amina baba, sema kifua.
Yatunze.
Amen.
Uache kubwabwaja.
Amen. Amen.
Unabwabwaja bwabwaja. Aro. Yaani Mungu ashajibu huko. Amejibu nini? Kazi nimepata. Umepata kazi? Kesho atakuona tu kwenye gunia, uendi. Wamesharoga wenzio wanaojua kutega makalio yao, wameshayatega, umepigwa na kibora. Uendi tena wapi? Uendi tena kazini. Hata ukienda utaenda siku hizi tatu, siku ya 4, ya 5 unarudi wapi? Nyumbani. Wanasema huyo hawezi kwenda popote, atarudi tu hapa hapa. Keep your secret.
Amen.
Keep your secret.
Amina.
Tunza siri yako.
Amen.
Hawajanielewa. Mchumba mwenyewe hajakutolea mahali, lakini ushamtangaza paa kwenye mtandao. Ni naye natamba naye, ni naye natamba naye, unatamba naye.
Fire.
Wewe akili hazijakaa vizuri. Kesho naona kuna mwingine anasema naye natamba naye. Wewe umemtoa wapi? Ni wangu. Wa kwako. Wewe ulimtangaza. Unaenda mpaka kualika chama cha umbea. Njoo muone. Kuna vitu unahitaji utunze siri ili ufike mahali fulani.
Amina.
Kwa nini naongea haya? Huu ni mwaka wa urejesho. Kuna vitu unapaswa urejeshe, lakini kuna mahali unapaswa ubadilike.
Amen. Amen. Amen.
Lazima ubadilike kwa jina.
Amina, amina, amina.
Sema fire, fire, fire.
Fire, fire, fire.
Kitu kingine, make your brand.
Ndio.
Tengeneza brand yako. Hata kama hauna, jionyeshe kwamba una. Hapa hawanielewi.
Amen. Amen baba. Amina.
Hata kama wewe sio mzuri, lakini jionyeshe wewe ni mzuri. Hata kama una chogo, ulitengeneza chogo likae sawa.
Amen. Amina. Amen.
Alafu unasema nani mzuri kama mimi? Nasema wewe.
Amen.
Uzuri umetoa wapi wewe chogo? Kadri unavyotangaza chogo ndo anavyokubrand. Kadri unavyosema wewe mzuri wa wapi, wewe mbariga, wewe mdogo, si umepinda. Kumbe wajui wanakutangaza, wanakutangaza. Mwisho wa siku unaona umefika Bukoba, umefika Mwanza. Sasa huyu amesifika tu kwa sababu ya nini? Ya chogo lake hili. Wanaona hela inafanya hivi, inaingia. Ai.
Amen.
Jikubali jinsi Mungu alivyokuweka.
Amina.
Ukishajikubali alafu watu watakuja kukubali baadaye.
Amen.
Nasema jikubali kwa jina la Yesu.
Amina, amina.
Huu ni mwaka wa kujitambulisha.
Amen.
Wewe ni nani?
Amen.
Mwambie jirani yako, najitambulisha mimi ni nani.
Najitambulisha mimi ni nani?
Hakuna wa kunizuia.
Hakuna kunizuia.
Hivi mnaamini kwamba sasa hivi udhaifu umeshakuwa sehemu ya kipato? Eh? Yaani hata mtu akijiona mdomo wake umepinda umeenda hivi, anaanza kujitafutia namna ya kujirekodi. Anajiposti. Tena anauweka vizuri ule mdomo uliopinda. Mbona mtamtafuta? Sema jamani, ona huyu mdomo. Kumbe ndo kwanza anaingiza hela na mnamjua. Kesho na kesho kutwa ule mdomo mnaobaki kuwa kivutio.
Amen. Amen.
Hivi mnanielewa lakini?
Amen.
Naongea na mtu hapa.
Amina.
Naongea na mtu hapa.
Amen.
Jikubali jinsi ulivyo.
Ndio.
Kuna binti mmoja napenda sana nyimbo zake, ni mwimbaji mzuri, ni kipofu yule binti. Anaimba ule wimbo, nilipotangatanga ulinionyesha njia, nilipokuwa gizani Bwana ulikuwa nuru, ulinipenda bila masharti. Eh?
Amen.
Sasa yule binti ni kipofu, haoni. Eh?
Amen.
Lakini siku moja akaamua kwenda redioni akasema, jamani, mimi natangaza rasmi, nataka mtu akuniona.
Amen.
Wewe kipofu uolewe na nani? Akasema mimi ni mzuri, ndio kipofu lakini mimi ni mzuri. Sasa kipofu anajiona lini? Lakini anajikubali, anasema mimi ni mzuri.
Amen.
Wanamuuliza unajionaje? Anajigusagusa hivi. Anasema mimi ni mrembo sana. Sasa hivi ana mume na wana watoto. Akatokea mwanaume anayeona yuko vizuri, akamgusagusa hivi. Sema ndio wewe niliyekuwa naona.
Amen.
Jikubali namna ulivyo.
Amina.
Ukishakujikubali watu watakukubali.
Amen.
Ukijikubali watu wanakukubali.
Amen.
Ukijikataa tu na watu wanafanyaje? Do not deny yourself.
Wanakukataa.
Usijikatae mwenyewe. Jikubali.
Amen.
Mpaka watu waseme jamani, huyu binti anajipenda. Huyu mtu anajikubali.
Amen.
Maana kujikubali sio unajitangaza, unaniona jinsi nilivyo, unaona nilivyoumbika.
Amen.
Sio hivyo. Kuna namna unajiweka.
Amen.
Watu wakikuona wanasema huyu binti anajipenda kweli.
Amina, amina, amina.
Huyu mama anajipenda kweli.
Amen.
Yaani yuko smart kweli.
Amina. Amen.
Uwe wewe kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Mimi nimeshawazuia mabinti, kama umeolewa, acha kutoka kama mmenya ndizi nyumbani. Toka kama unaenda kumenya ndizi. Natoka mtu anajiuliza huyu mtu anatembea au anaswaga ng'ombe. Tembea, kanyaga hii ardhi mpaka mtu anasema huyo vipi tena?
Amen.
Jikubali.
Amina.
Tatizo la watu wengi hawafanyeje? Hawajikubali, na adui amepandikiza hiyo roho.
Fire.
Unatembea eti hata sister mwenyewe atembee hivyo, masista. Eti kwa sababu umeokoka unatembea. Alafu unasema ara, wewe akili zinafanya kazi. Hivi kuna mtembeo wa kirokole? Ha? Na kuuliza swali, kuna mtembeo wa kirokole hapa? Kuna vazi la kirokole? Wewe hata kama ni kijana, bandika jinsi yako ya maana, piga laba, alafu dunda. Kata. Dunda. Weka kepi yako. Eti kwa sababu umeokoka unavaa dera hilo linabwaruza ardhi nzima. Mwenyewe hata kutembea hujui kutembea. Mpaka anayetaka kuwa anasema huyo ndio binti nilikuwa namfuatilia. Kumbe sio mzuri. Nimepigwa cha kike hapa, nimeingia cha kike. Kumbe maskini kilichombabaisha ni nini? Didero umeweka hiyo. Jikubali mwenyewe.
Amen.
Kama unajua unachoka, weka wigi. Mtu anakuambia oh, wigi sijui usivae wigi ni la mashetani. La mashetani? Kwani waliotengeneza ni mashetani? Wewe mbona kama wigi ni la mashetani, si ndio? Mbona vaa suti, unajua zinatengenezewa wapi?
Kama unajua una kipara, weka nini? Wigi mama, una nywele, weka wigi. Ufiche nini? Aibu, maana hiyo komwe nayo ni zito. Mwambie lako jikubali. Ah, baba, mimi kanisani kwetu tunazuiliwa kuvaa wigi. Kama wewe ni mama umeolewa usivae nini? Ila binti unatafuta kupendwa, tafuta muonekano.
Amen.
Nakwambia mwanamke sio sura, mwanamke ni tabia. Wewe ni tabia, tabia ni ndani. Ukishafika wapi? Ila nje huku wanaangalia nini? Taswira kwanza, alafu wanafuatilia huyu mtu ana tabia gani.
Amen. Amen.
Mwambie jirani yako, wewe tembea tu kama mmenya ndizi,
Wewe tembea tu kama umeandika.
tuone kama utatoka.
Tuone kama
Wewe unatembea kama mmenya ndizi. Eti mama, ngoja tu nikuulize swali. Mwanao umeona ameleta binti mmoja hivi, ana kidera huyu kila saa amekishikilia hivi. Alafu anakuambia huyu ndio mke wangu. Utakubali? Eh? Hivi akileta kabinti kako smart hivi, kama ng'aa, unajisikiaje na wewe?
nafurahi.
Mwenyewe anasema, mwanangu umeokota. Lakini anamleta, mimi ndio mke wako. Utake usitake mimi ndio nani? Sasa Mungu anasema nenda zako huko. Analazimisha wewe nani? Accept on yourself. Jikubali wewe mwenyewe.
Amen.
Ukishajikubali, Mungu atamimina mafuta ya kutambulika.
Amen.
Na kesho, na kesho kutwa, na mwaka unaokuja, ninaomba hivi, Mungu akupe mafuta ya kukubalika.
Amina. Amen. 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 Napokea kwa jina la Yesu.
Ukianza kukubalika, na Mungu aendelee kukuinua zaidi.
Amen. Ndio.
Tunakataa roho za kukataliwa kataliwa ovyo.
Amen. Tunakataa kwa jina la Yesu.
Sema ninakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Simama sema nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Roho ya kukataliwa ninaikataa.
Wewe ukataliwa. Naikataa.
Ninaikataa kwa jina la Yesu.
Ninaikataa
Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kila kukataliwa iliyoko juu yako ninaikataa kwa jina la Yesu.
Roho kukataliwa iliyoko juu yako naikataa kwa jina la Yesu.
Unapopita kwenye kisima cha nini? Cha chumvi, hayo mapoza uliyopandikiziwa yaanguke pale kwa jina.
Amen.
Uyaache hapo kwa jina la